Naitikia wito wako Malkia.
Maya, nadhani huu ndio muda sahihi wa wewe kwenda kulipiza kisasi katika nyumba ya Mzee Gabriel Gamba na kuchukua kile kitu chako cha thamani ulichokuwa ukisubiri kwa muda mrefu.
Malkia, una uhakika huu ndio muda sahihi?
Ndiyo Maya, huu ndio muda sahihi wa wewe. Maya, usisahau kuwa Mzee Gabriel Gamba ndio chanzo cha vifo vya wazazi wako. Maya, unatakiwa kumwangamiza Mzee Gamba, mke wake pamoja na familia yake. Ulipe kwa kile ambacho umekifanya juu ya vifo vya wazazi wako.
Sawa Malkia, ila una uhakika kwamba nitaweza peke yangu?
Maya, unaweza peke yako. Ukishindwa, mimi nipo.
Hodi.
Karibu. Karibu tupo. Msaidie.
Samahani dada, nilikuwa naulizia kazi za ndani.
Kazi za ndani. Haya, karibu tupo. Pita.
Shikamoo. Karibu kae.
Marahaba. Za kwako.
Karibu kae.
Pita ukae.
Samahani mama, nilikuwa naulizia kazi za ndani.
Kazi za ndani?
Ndio.
Nani amekuelekeza kuwa mimi nahitaji mfanyakazi wa ndani?
Hapana, sijaelekezwa na mtu, lakini nilikuwa natembea nyumba hadi nyumba. Hatimaye nimefika hapa.
Nyumba zote hizo umemaliza? Basi ungeendelea kuuliza uliza huko, yamkini ukapata kazi za ndani, ila sio hapa kwangu.
Mama, tafadhali naomba unisaidie, na shida sana.
Binti, watu mlionao ndani wanajitosheleza kwa ajili ya hizi kazi zilizoko humu ndani. Sasa sidhani kama mnahitaji kuwa na mdada wa kazi. Si umenielewa? Nadhani umenielewa.
Lakini mama,
Lakini nini?
kwa nini usimsaidie tu akae hapa tusaidie kazi za ndani? Mi pia nachoka, kazi ni nyingi, binti peke yangu, naamka alfajiri, kazi zote zangu. Huoni kama vile unanionea mama? Mwache umsaidie. Naomba umwache tusaidie kazi za ndani.
Kwa hiyo umesema unaitwa nani?
Naitwa Maya.
Maya. Mkazi wa wapi?
Miomboni.
Unajua kupika?
Ndio naweza.
Kufua?
Naweza.
Kazi zote?
Naweza.
Unajua kwenye nyumba yangu sipendi uchafu uchafu. Kitu cha kwanza. Yaani napenda usafi kwa ujumla. Jikoni pawe safi kila kitu. Nadhani mambo mengine tutazungumza baadaye. Mama,
Ndio mama.
naomba mpeleke kwenye chumba cha wageni hapo akapate kupumzika kidogo.
Mama, asante sana.
Yeah.
Ni nini? Ni chai au maziwa?
Chai baba.
Sawa.
Karibu chai.
Asante. Asante. Mke wangu, hebu uje ukae kidogo hapa tuzungumze.
Naona kuna chai baba.
Pate kidogo nisitue hapa niende ofisini. Sasa mke wangu, nilichokuitia ni kitu kimoja.
Ndio mume wangu.
Deriki yupo njiani kuja hapa. Muda wowote anaweza kufika kuanzia sasa. Nikuombe kitu kimoja. Atakapofika Deriki, naomba uishi naye kwa upendo na amani. Sihitaji kelele mimi ndani ya nyumba yangu. Naelewana?
Sawa mume wangu.
Deriki ni mtoto wangu, lakini pia ni mtoto wako. Kwa hiyo naomba umpende kama unavyopenda watoto wako wengine. Tunaelewana mke wangu?
Hakuna shaka. Na kwa upande wangu mimi na Derek tuko sawa, ila sijajua kwa upande wake. Nampenda kama mwanangu, lakini sema yeye tu sijui anahisi nini kutoka kwangu, sielewi.
Hilo tutaliweka sawa tu. Lakini nakuomba uishi naye vizuri, umpende, sitaki makelele kelele humu ndani kwangu.
Nimekuelewa mume wangu.
Basi sawa, nashukuru sana mke wangu kwa kunielewa.
Mume wangu, vipi, uko sawa kweli?
Yeah.
Sema uko sawa?
Yeah, niko sawa. Niko sawa. Mimi nashukuru kwa chai. Ngoja niende ofisini mke wangu.
Sawa, kila la heri mume wangu.
Haya, niwatakie siku njema, mshinde salama.
Sawa mume wangu, kazi njema.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Haya, asante sana mke wangu. Haya, niwatakie siku njema.
Sawa baba.
Haya.
Mume wangu.
Naam.
Subiri kidogo mume wangu.
Nimesahau tena koti.
Nini? Kuna tatizo?
Hamna. Uko sawa.
Sema kama kuna shida.
Hamna. Uko sawa tu. Asante sana mke wangu.
Sawa mume wangu. Kazi njema.
Haya, asante.
Kuwa makini.
Haya, nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, asante pia.
Mama. Mama. Shida nini? Mbona uko sawa?
Ni sahihi. Siko sawa.
Hauko sawa? Kwa nini?
Nitawezaje kuwa sawa wakati mpaka sasa hivi hatujafanikiwa jambo letu? Naona unafanya kama umejisahau sana.
Hapana mama, sijajisahau, isipokuwa wewe niliona upo kimya.
Hapana, sikuwa kimya. Na nilikuwa naumiza kichwa sana. Halafu unajua kesho Derek atakuwa hapa?
Derek kesho anakuja?
Derek kesho atakuwa hapa. Na kama unavyojua, Derek ni kichomi kwangu. Akifika kabla hatujafanya hili jambo, basi tujitahidi anapofika Derek tuwe tumeanzisha hili jambo. Nadhani umenielewa.
Mimi pia mama, sihitaji Derek afike kabla hatujamaliza hili jambo. Na hata kama akifika hatujalimaliza, basi leo kwenye mchakato.
Ndio, Derek ni msumbufu, na hasa kwa upande wangu mimi. Ila nitajua cha kufanya.
Derek. Oh, mema.
Mke wangu. Ehe, habari ya siku.
Karibu.
Umeshinda salama?
Kazi.
Salama, kwema?
Kwema.
Sawa, mke wangu. Derek kesho anaingia hapa.
Sawa mume wangu.
Zingatia niliyokuambia jana. Sihitaji makelele yoyote ndani ya nyumba yangu, sihitaji malumbano ndani ya nyumba yangu. Naomba muishi kwa amani na upendo. Unanielewa?
Nakuelewa mume wangu.
Maizi, zungumza na mdogo wako.
Namba.
Akifika hapa sihitaji awe na ugomvi na malumbano yote na mama yake. Tuishi kwa amani na upendo. Mnanielewa?
Nakuelewa mume wangu.
Haya, sawa.
Maizi, kwani kuna shida gani?
Aunt Roy, sio kwamba kuna shida. Binafsi mimi baba namuelewa sana. Shida iliyopo kati yako na Derek binafsi inamuumiza. Yeye mwenyewe anaiona hiyo hali. Sasa cha msingi we kaa na Derek, Derek akifika ongea naye, hayo mambo myamalize.
Mbona mimi niko sawa na Derek?
Aunt Roy, mimi sijasema kwamba una shida naye na sijasema kwamba una tatizo na Derek, ila mzee anayaona hayo. Inakuwa kama namna fulani hampatani na Derek. Kwa hiyo mimi nikuombe tu, Derek akifika hapa kaa naye myamalize.
Jaribu basi kuongea naye. Mbona mimi sina naye shida kabisa? Sina tatizo na Derek.
Aunt Roy, Derek mwenyewe unamjua. Huwa sio muelewa yule. Nafikiri unamjua vizuri. Mimi nitaongea naye, lakini kikubwa wewe kaa naye chini myamalize.
Basi sawa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Jamani, mbona sina shida na Derek?
Wewe binti, hivi ndo unapika? Hivi unawezaje kupika upumbavu? Ha? Yeye unapoteza muda. Unapika na unaamini kabisa umetupikia chakula. Si ndio?
Kaka, nisamehe, wakati mwingine nitajitahidi kupika vizuri.
Kwa hiyo ulitaka niseme ndio upike vizuri, si ndio? Au ulitaka mpaka nikwambie ndo ujue namna gani ya kupika, si ndio? Sikiza nikwambie. Tena nisikize kwa makini. Hata huyo Derek mwenyewe akija sidhani kama mtaelewana. Huwezi kupika huko pumbavu. Unatupikia ujinga hapa na unaamini kabisa umepika. Sasa kwa taarifa yako, huyo Derek hapendagi upumbavu kabisa. Hataki ujinga. Huwezi kumpikia chakula takataka hiyo. Unasema umepika chakula. Ha? Hivyo unajua kupika wewe?
Kaka bwana, nisamehe.
Unajua kupika au unakurupuka? Sikia, hii nyumba wanaishi watu. Na sio kuku wala sio bata wala sio pimbi. Sasa hiki chakula pikia kuku, bata au pimbi kama una uwezo wa kula. Lakini sio kutupikia sisi. Labda nikutaarifu tu. Huyo Derek labda umjui. Lakini akifika ukafanya upumbavu kama uliofanya leo, mimi nikupe pole. Chukua takataka zako, ondoka.
Kaka, nisamehe, mimi sitarudia tena.
Chukua chakula chako. Beba. Acha katonga. Pumbavu. Pika ujinga kiasi hiki.
Kitu gani?
Hivi Derek ni nani?
Derek ni kijana wa familia hii.
Anaonekana ni mtu mkorofi sana.
Kwa nini umemuulizia?
Yaani huwezi amini leo kaka Maizi amenisema sana. Anadai chakula ambacho napika mimi huyo Derek hawezi kula.
Hata usijali. Ila ni mtu fulani hivi, ana ile kujisikia, ana ile kukosoa kosoa vitu, utafanya kitu tunako sawa, ila yeye atakukosoa ataona cha kazi gani. Yaani ndo design yake alivyo, hata usijali.
Kama kaka Maizi ameongea vile, sidhani kama tunaweza tukapatana kweli.
Usijali. Atakuja kesho utamuona.
Anakuja kesho?
Yupo kesho, ni mcharuko. Ana mishauo. Pengine nyewe mkaendana nyota.
Sidhani kama kaka Maizi anamuongelea hivyo, sidhani kama anaweza kupatana na mimi kabisa.
Ila usijali, utamzoea tu.
Basi sawa.
Haya.
Mume wangu, una shida gani?
Eh?
Mume wangu, nini shida?
Eh?
Una nini lakini? Ongea basi na mimi. Eh? Kuna nini? Mbona usemi chochote? Mume wangu. Mume wangu. Maizi! Maizi! Maizi njoo! Baba Derek.
Ah.
Baba Derek, ongea na mimi, shida nini?
Ah.
Maizi.
Mzee, nini kinaendelea?
Anaanguka ghafla.
Mzee.
Ah.
Okay, ngoja nifanye taratibu kwenda.
Ah.
Maizi.
Ah.
Maizi nisaidie. Hospitali.
Ah.
Mzee subiri.
Ah.
Maizi hospitali.
Ah. Ah. Ah.
Tumpeleke hospitali Maizi, tusikilize, ana shida huyu.
Peleke chumbani.
Mzee, ngoja nifanye taratibu kwenda hospitali ama
Ah ah. Yeye hospitali. Ah.
Sema baba, shida ni nini?
Ah.
mzee, una hali mbaya eti mzee.
Eh?
Ah, pigie Deriki. Mtaka Deriki leo aje.
Okay, sawa, lakini mzee wangu tungeenda hospitali Derek akija kuta hospitali kupata matibabu.
Ah, hapana. Ah. Nipeleke chumbani. Namtaka Deriki. Ah. Ite Deriki.
Okay basi.
Mpigie Deriki.
Sawa mzee wangu, mimi basi twende basi chumbani tukapumzike. Haya babu. Pole mzee.
Mume wangu, utakuwa sawa.
Pole mzee wangu.
Ah. Ah.
Lakini mimi sasa masomo ninakonda wewe.
Utanenepa, si ushakuja nyumbani, utanenepa.
Usiniguse. Kati ya watu ambao sitamani kuwaona katika maisha yangu, wa kwanza ni wewe. Usije.
Kabisa ni kipi ulichonifanyia mpaka naishi maisha haya ni kwa sababu yako wewe. Alafu unajibaraguza eti karibu karibu karibu, namkaribisha nani?
Derek, mimi ni mama yako.
Huwezi kuwa mama yangu wewe.
Hata kama wangu, Derek.
Siwezi kuwa na mama kama wewe. Dogo Derek, naomba
Kaka.
Nini lakini?
mniache. Sio muda. Naomba mniache.
Eh?
Naomba mniache. Mimi ninakijua ninachokifanya na huyu mwanamke namjua vizuri kuliko mimi ninavyofikiria.
Hapana Derek.
Twendeni, hali ya mama ni mbaya. Twendeni.
Baba. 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 Baba, please.
Mzee.
Baba, shida nini?
Baba, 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 Derek huyu hapa kashafika.
Nishafika mzee. Mzee, ongea na mimi tafadhali.
Derek, baba alikuwa anakuhitaji.
Mzee, baba, tatizo nini? Basi msaidie baba.
Derek, please usilie. Usilie Derek. Mzee, Derek kashafika mzee.
Derek.
Huyu hapa kashafika.
Ongea na mwanao hapa.
Derek mwanangu.
Na baba, nakusikia.
Mume wangu sema kitu.
Mimi
Nakusikiliza.
uchukue mali kauze.
Chukua. Iko wapi baba? Iko wapi?
Nitibie.
Iko wapi baba?
Mke wangu.
Mume wangu.
Nipe.
Baba, baba ongea kitu basi baba.
Nipe kopo.
Kachukua kopo.
Kwa chini.
Baba, msaidie baba.
Derek sasa sawa, usilie, usilie. Usilie.
Ile hapa. Ile hapa mzee.
Derek.
Na
Basi anaenda kuuza.
Hii nini baba hii?
Eh?
Sielewi. Hii nini?
Hiyo dhahabu Derek. Nani anaenda kuuza?
nitaenda mimi baba.
Mimi pia nipo baba.
Nitaenda mimi, nitahakikisha napata hela na tutakutibu baba, tutakupeleka hata nchi za nje.
Tutaenda na Derek. Tutaenda na Derek.
Utatibiwa mzee wangu, utatibiwa. Eh?
Kisasi changu kinaenda kukamilika. Mzee Gabriel tayari nishammaliza nguvu. Muda sio mrefu atakufa huyo. Na huyo Derek nitaenda kummalizia huko huko mjini. Na hakuna mtu yoyote ambaye ataendelea kuzuia mpango wangu.